Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na askari wa uhifadhi TANAPA umefanikiwa kuwashikilia watuhumiwa wanne ambao ni Isaac Mahuvi miaka 35 mkazi wa Mlonga, Joseph Mwelela miaka 45 mkazi wa kijiji cha Chalisuka, Songa Kapunga miaka 80 na Dogani Kapunga miaka 70, wote wakazi wa kijiji cha Igunda wakiwa na nyara za serikali bila kibali. Watuhumiwa walikamatwa wakiwa na vipande viwili vya meno ya tembo, kipande kimoja cha ngozi ya nyati, miguu 8 ya swala, ngozi moja ya swala, kichwa kimoja cha swala na sikio moja la swala. Watuhumiwa ni wawindaji haramu. Tunatoa wito kwa hawa wanaofanya hizi biashara waache kuhujumu nyara za serikali, kwani kufanya hivi ni kosa kisheria na itawapelekea kwenda jela na kufungwa. Katika mwendelezo wa misako operation na doria ambayo tunaendelea kuifanya, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Consolata Mwasege miaka 47, mfanyabiashara mkazi wa Ilomba jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya kugushi nyaraka mbalimbali. Mtuhumiwa alikamatwa katika mtaa wa Ilomba uliopo jijini Mbeya na kukutwa na nyaraka mbalimbali zilizogushiwa ambazo ni kadi 22 za NIDA za watu tofauti, kadi 4 za mpiga kura zenye majina tofauti, lakini ukiskani kwenye QR code inaonyesha jina la mtu mmoja mwenye kadi zote 4. Vipeperushi vya matangazo ya Freemason 200, kompyuta moja inayotumika kutengenezea nyaraka hizo za kugushi. Mtuhumiwa amekuwa akigushi nyaraka hizo kwa kutumia kompyuta kwenye stationery iitwayo CO Stationery kwa lengo la kujipatia kipato isivyo halali. Nyaraka hizi zimepelekwa kwa makao makuu ya NIDA Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa hawa wenye stationery, ambapo watu hawa wanakwenda kutumia kugushia hivi vitu, wajiepushe, kwa sababu nao watakuwa ni washiriki wa kosa. Yule aliyofanya kosa na yeye huyo mwenye stationery atakuwa ni mshiriki wa kosa, kwa sababu atakuwa amechangia kutengeneza hizi kadi bandia. Kwa hiyo waache kabisa, hizi kadi zinapatikana kwenye mamlaka husika ambazo zinatoa hizi kadi. Kwa mtu yoyote anayehitaji hizi, basi afike kwenye zile mamlaka, ataweza kupata kadi ambayo ni original. Tuachane na hizi za kugusha ambazo ni fake. Kwa kipindi cha mwezi Februari 2025, jumla ya watuhumiwa 22 walikamatwa wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi sawa na kilogramu 173.5. Pia watuhumiwa 14 walikamatwa wakiwa na pombe ya moshi gongo lita 68. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limeendelea na jitihada za kuzuia na kudhibiti ajali barabarani kwa kuendelea kusimamia sheria za usalama barabarani, ukamataji wa makosa ya usalama barabarani na kuchukua hatua mbalimbali dhidi ya madereva wasiotii sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali. Kwa kipindi cha mwezi Februari 2025, jumla ya madereva 7 wamefungiwa leseni za udereva kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani kwa uzembe na kuhatarisha usalama wa watumiaji wengine wa barabara na wengine kusababisha ajali za vifo na majeruhi. Aidha, kwa kipindi hicho jumla ya kesi 13 za ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani zilifikishwa mahakamani ambapo kesi zote 13 zilipata mafanikio kwa washtakiwa kutakiwa kulipa faini. Kwa upande wa mafanikio ya kesi za mahakamani, kwa kipindi cha mwezi Februari 2025, jumla ya kesi zilizofikishwa mahakamani zilikuwa 748. Kati ya hizo kesi 192 zilipata mafanikio mahakamani kwa watuhumiwa kukutwa na hatia na kuhukumiwa vifungo jela na wengine kulipa faini. Kesi 438 zipo mahakamani katika hatua mbalimbali. Sambamba na mafanikio yote tuliyoyapata hayo, Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Mbeya imefanikiwa kumhukumu Evaristo Angumbwike Mwakioma miaka 69 mkazi wa Mapelele jijini Mbeya kwenda kutumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Teddy Mlimba na mwendesha mashtaka wa serikali Rajabu Msemo Februari 25, 2025. Mheshimiwa Hakimu Mlimba alisema kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni ya adhabu, mshtakiwa Evaristo Angumbwike Mwakioma miaka 69 alitenda kosa hilo Aprili 18, 2024 huko eneo la Mapelele jijini Mbeya kwa mtoto wa jirani yake mwenye umri wa miaka 5 baada ya kumlaghai. Mheshimiwa Hakimu Mlimba ametoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa jamii na watu wengine wenye tabia kama ya mtuhumiwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa jamii kutii sheria bila shuruti, kujiepusha na vitendo vya uhalifu kwani havina nafasi katika jamii. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa wananchi Kutoa ushirikiano kwa kufika mahakamani, kutoa ushahidi katika mashauri mbalimbali yanayofikishwa mahakamani ili yaweze kupata mafanikio kwa watuhumiwa kutiwa hatiani na kutendewa haki kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili, Geofrey Brighton miaka 29 na Michael Ruben miaka 30, wote wakazi wa Mbeya mjini kwa tuhuma ya kupatikana na noti bandia za shilingi 10,000. Watuhumiwa walikamatwa wakiwa katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Bondeni iliyopo mtaa na kata ya Itewe wilaya ya Chunya wakiwa na noti bandia 15 za shilingi 10,000 kila mmoja, shilingi 10,000 kila moja, ambazo kama zingekuwa halali ni sawa na shilingi 150,000, zote zikiwa na namba ya CA 3903666.
Mimi naitwa Edson Robert Mdakilwa, ni mfanyakazi wa Benki Kuu, niko tawi la Mbeya. Hizi mnazosema ni fedha, sio fedha, ila ni fedha bandia ambazo idara ya polisi mkoa wa Mbeya walizishika kutoka kwa wahalifu na baadaye wakatuletea sisi kuthibitisha kama ni fedha halali au ni fedha za bandia. Baada ya kufanya utafiti tukagundua hizi ni fedha bandia, si fedha halali, kwa maana zimetengenezwa kwa kugushiwa. Na hizi zote kama mnavyoziona ni karatasi ambazo zimegushiwa kama noti za shilingi 10,000 10,000. Taasisi ya Benki Kuu inatoa wito kwa hawa ambao hawataki kufanya kazi za halali, wanataka kufanya kazi haramu kama hii ya kutengeneza noti bandia. Na kiutaratibu, kwa mtu ambaye anatengeneza noti bandia, huyu ni mhalifu, na mhalifu kwa taratibu ni kwamba atachukuliwa sheria, na akichukuliwa hatua za kisheria atafungwa. Na haya matukio tunaendelea kuyapiga vita tukishirikiana na jeshi la polisi. Tukisikia taarifa kwamba kuna watu wanafanya hizi shughuli, sisi huwa tunawataarifu jeshi la polisi, au jeshi la polisi wanatutaarifu sisi kwa kushirikiana nao ili kwenda kuwatafuta hawa wahalifu, kwa sababu uhalifu huu ukiendelea utazidi kudidimiza, kama nilivyosema, mapato ya mtu binafsi na mwishowe uchumi wa nchi.
Hawa wanaotengeneza hizi noti bandia, kwa kufanya hivi, hili ni kosa kisheria na adhabu yake ni kufungwa jela pale unapopatikana na hatia baada ya upelelezi kukamilika. Kwa hiyo tunawasihi sana waache wafanye biashara halali na watumie pesa halali tulizonazo.